Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Mkuu wa Majeshi ameelekeza vijana hao wawe wamepokelewa ifikapo tarehe 12 mwezi huu 2022, na vijana hao wote kwa pamoja watapokelewa katika kambi moja, na kambi hiyo ni kambi namba 841. Hii ni kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kambi hii iko Mafinga mkoani Iringa. Ndugu wanahabari, habari za leo na karibuni sana kwenye mkutano wetu wa leo hii. Tumekutana hii asubuhi ya leo kwa lengo moja tu, ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kuwafikia Watanzania wote kwa pamoja ili kuwafahamisha kile ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kuwafahamisha. Baada ya kuwakaribisha, sidhani kama wote tunafahamiana. Kwa wale ambao hatufahamiani, mimi naitwa Luteni Kanali Gaudentius Gervas Ironda, ndiye kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, ambaye pia ndo msemaji mkuu wa Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, mwaka jana yapata tarehe 12 mwezi wa 4 ilikuwa 2021, kuna vijana wetu, vijana wa Kitanzania ambao walikuwa wanaendelea na mafunzo yao katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hao kwa idadi yao ambao walikuwa ni vijana 854 waliokuwa wakiendelea na mafunzo yao katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kama nilivyosema, na hawa ni wale vijana kwa ambao walikuwa wanaendelea na mafunzo kwa kujitolea. Vijana hao wote 854 walifukuzwa mafunzo na kuondolewa makambini na walirejeshwa majumbani kwao kwa haraka sana. Waliachishwa mafunzo na kufukuzwa kutokana na sababu kubwa kwamba sababu za kimakosa ya kinidhamu. Baada ya vijana hao kufukuzwa, walirejeshwa majumbani kwao, wakawa wote wameondolewa makambini. Aidha, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepokea na lina taarifa kuwa kijana mmoja kati ya wale vijana 854 amekwisha fariki dunia, na hivyo vijana waliofukuzwa na kurejeshwa majumbani walio hai ni vijana 853. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja aiweke roho ya kijana yule mmoja aliyetangulia mbele ya haki mahali pema peponi. Sasa baada ya kusema hayo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania, hasa ambayo ndo kiini sasa cha shughuli yetu ya leo. Tunawafahamisha Watanzania wote Kuwa mkuu wa majeshi General Venance Salvatory Mabeyo ametoa msamaha. Ametoa msamaha kwa vijana hao wote 853 na ametoa maelekezo na ameamuru vijana hao wote warejeshwe katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari kwa kuendelea na mafunzo yao. Na narudia kipengele hicho. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ametoa msamaha kwa vijana wale walioachishwa mafunzo na kufukuzwa, wale vijana tu 853 na si wengineo. Na ameelekeza na kuamuru vijana hao wote warejeshwe katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari kwa kuanza mafunzo yao mara moja. Ndugu wanahabari, kabla ya msamaha wa mkuu wa majeshi, msamaha huo ameutoa baada ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kufanya uchunguzi wa kina, kufanya utafiti kwa vijana hao waliofanya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa taratibu, kwamba amejiridhisha na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kujiridhisha kwa pamoja kwamba vijana hao walifanya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa taratibu za kinidhamu kwa sababu kuu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wengi wao walifanya hivyo kutokana na utoto wao na walifanya hivyo kwa kutojitambua. Baadhi imedhihirika kuwa walifanya hivyo baada ya kurubuniwa, na wengine walifanya vitendo hivyo kwa kufuata mkumbo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limefanya uchunguzi wa vijana hao kila mmoja mahali walipo toka kipindi kile walipoachishwa mafunzo mpaka kufikia hivi sasa. Jeshi limekwenda mbali sana, limekwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, tarafa kwa tarafa, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji, vijijini, na kujiridhisha zaidi, vijana hawa wamechunguzwa mpaka kwa ngazi ya familia. Na jeshi lilifanya uchunguzi huo wa busara, wa kina na weledi kufika ngazi ya familia, hata bila wanafamilia na vijana wenyewe kutojua ni nini kinaendelea. Ilifanya kwa usiri mkubwa ili kuondoa udanganyifu katika utafiti tuliokuwa tunafanya. Aidha, tunawaomba umma wa Watanzania kuendelea kuwaamini vijana hao na tuwe tayari na tuwape nafasi nyingine tena kwa mara nyingine tena ili waendelee na mafunzo yao. Baada ya uchunguzi huo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limejiridhisha kabisa pasipo na shaka kwamba vijana hao sasa mwenendo wao ni wa kuridhisha, mwenendo wao ni mzuri na wanastahili msamaha huo. Kwa taarifa hii, ndugu wanahabari, kupitia kwenu, vijana hawa wote 853 waliorejeshwa makwao na ambao wamepewa msamaha huu leo ninavyotoa taarifa hii tarehe 5 Machi, kwamba vijana hao wote waliopewa msamaha na mkuu wa majeshi ni wale tu vijana waliorejeshwa makwao mwaka jana mwezi wa 4 mwaka 2021.
Baada ya msamaha huo kutolewa, mkuu wa majeshi ameelekeza vijana hao wawe wamepokelewa ifikapo tarehe 12 mwezi huu 2022. Na vijana hao wote kwa pamoja watapokelewa katika kambi moja. Na kambi hiyo ni kambi namba 841. Hii ni kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kambi hii iko Mafinga mkoani Iringa. Naomba nirudie kwa kusisitiza kwamba vijana hao wote ni wale waliorejeshwa makwao mwezi Aprili mwaka jana. Waliosalia ambao ni vijana 853 walipoti katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kikosi namba 841 Mafinga ambayo iko mkoani Iringa. Na taratibu zingine za mapokezi wataelekezwa baada ya kupokelewa. Katika hili naomba nitoe ufafanuzi zaidi. Tumekwenda mbali sana na kujua kwamba kwa msamaha huu katika msafara wa mamba na kenge watajipenyeza. Sasa ni watahadharishe vijana wengine ambao hawahusiki na msamaha huu. Vijana hawa baada ya kufanya utafiti mpaka kwenye ngazi za familia, orodha yote ya vijana kwa majina imeorodheshwa na kuna kitabu kimeandaliwa ambacho ni cha vijana hao. Kuna jina lake alikokuwa anatokea, mbele yake utakuta kuna picha inamuonyesha ni yule kijana ambaye alikuwepo kipindi kile, picha ndo ile ile. Na kwa kwenda mbali zaidi, hata makundi yao ya damu kwa kila mmoja imeorodheshwa pale. Kwa hiyo udanganyifu wote wa aina yoyote ile hautakuwepo. Utapimwa kwa jina, picha na kwa damu yako. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote kwa pamoja, kwa moyo mkunjufu, kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kuna baadhi ya Watanzania ambao kama nilivyotangulia kusema walishiriki kuwarubuni vijana hao. Sasa ni waombe kwa heshima na taadhima, hili ni jeshi lenu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tuache vitendo hivyo vya kuwarubuni, na hasa vijana hawa wanapokuwa katika mafunzo yao kule kwenye kambi za Jeshi la Kujenga Taifa. Tuache vijana wapatiwe mafunzo yao ya stadi za maisha, mafunzo ya weledi, ya uzalendo, ili waje kulitumikia taifa lao kwa moyo mmoja. Aidha, niendelee kwa kusisitiza kwamba jeshi letu tuko tayari na tutaendelea kuilinda nchi yetu, kulinda mipaka yake, na tupo tayari kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumlinda na kumtii Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Rais. Sasa baada ya kuweka bayana msamaha huo wa mkuu wa majeshi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ambaye ameutoa kuanzia leo, niwashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimalizie kwa kusema tu niwatakie Kwaresima njema. Asanteni sana. Kama kutakuwa na ufafanuzi, maswali, niko tayari. Kama hakuna swali, niwashukuru sana. Kama kuna swali, usibaki na Na wasiwasi wowote tuwe tayari kuuliza. Ehe. Na
Naomba kuuliza taarifa kwa vijana hao ni kwamba ndo yani, je, watapelekewa mmoja mmoja au inatolewa tu taarifa ya jumla hivi kwa vyombo vya habari alafu wanatakiwa wafuatilie? Na je, iwapo hajapata taarifa inakuwaje?
Ni swali zuri. Asanteni sana kwa swali lako. Swali anauliza, je, watapelekewa taarifa kijana mmoja mmoja au itakuwaje? Vijana hao walioachishwa mafunzo wanatoka sehemu zote za Tanzania, mikoa yote ikiwepo Tanzania bara na visiwani. Na ninaamini na nina imani kwamba kwa muhimili huu, muhimili wa habari, hakuna sehemu yoyote Tanzania ambapo taarifa hizi hazitafika. Kwanza niwashukuru sana kwa kuja, na nina imani kwamba kupitia kwenu vijana wote taifa lote la Tanzania watapata taarifa hii. Kama hata sikiliza, hata angalia TV, kama hata sikiliza redio, kuna mitandao ya kijamii ambayo haifutiki. Kuna magazeti ambayo yatasomwa leo na kesho na kesho kutwa, ila mwisho tarehe 12 mwezi Aprili. Swali lingine? Na
Okay, na imani kwa kitendo kilichotokea hiki ni mara ya kwanza kwa jeshi kwa idadi kubwa ya kiasi hichi kufukuzwa ama kusimamishwa. Nataka tutoe wito namna ya kwa makundi mengine ambao watakaoingia hasa katika mafunzo ama katika vikundi mbalimbali. Nini wito wako kwa hao wanafunzi ambao wataingia, namna ya kupewa mafunzo haya na kitendo kama hiki kisiende kutokea tena kwa awamu nyingine?
Niongezee hapo kwa sababu ni swali hilo hilo. Na nini endapo hawatofika wote kwa wakati kama walivyoambiwa tarehe 12, jeshi lina hatua zipi kama hawatohudhuria wote wale, kwa sababu wameitwa warudi kambini na kuna wengine watakuwa na dharura zao hawatofika, inakuwaje?
Asante kwa hayo maswali mawili ya msingi sana. La kwanza kwamba kwa kupitia kwa mwanahabari wa Tanzania unapenda kujua kwamba vitendo hivi kwa wingi wao vijana 850 na kitu ni wengi, kwa kitendo kilichofanyika kwamba itakuwaje kwa wengine wanaokuja katika mafunzo, wito wetu ni nini? Niungane na wewe mwanahabari kwamba kweli vijana walikuwa ni wengi, lakini kama nilivyoeleza awali kwamba baada ya kufanya uchunguzi na utafiti wa kina, mkuu wa majeshi amejiridhisha kwamba walifanya hivyo kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza, kutokana pengine na utoto wao. Ya pili, wengine kufata mkumbo. Ya tatu, wengine walirubuniwa na hawakujua kwamba pengine wanatenda makosa. Na kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, kama nitakuwa sijakosea, ni kwenye National Defense Act, na kama nitakuwa nakumbuka vizuri, kwenye volume tunasema juzuu. Jeshini tunatawaliwa na juzuu tatu. Kuna juzuu ya kwanza ya utawala, juzuu ya pili ya sheria na juzuu ya tatu ya fedha. Hizo zote ni sheria katika National Defense Act. Katika kifungu cha sheria kuna baadhi ya vifungu ambavyo kwao tunaona kwamba walivikiuka na adhabu zake zilikuwa ni adhabu kubwa sana. Kwanza, vijana hawa baadhi yao walikiuka amri halali. Amri halali ni amri unayopewa na kiongozi wako, fanya hivi, hujafanya. Lakini sote hapa ni waumini wa Mungu. Anasema maandiko matakatifu yanasema Tiini amri za mamlaka iliyowekwa. Katika amri za jeshi hata mkiwa wawili, lazima mmoja atakuwa kiongozi, na usipotii amri ya kiongozi wako ambayo ni amri halali, unakuwa umekiuka taratibu. Katika hicho kifungu kidogo cha Code of Service Discipline, na imani ni kifungu cha 19 cha kutotii amri halali, adhabu zake, adhabu kubwa ni kifo. Adhabu ya pili ambayo ni ndogo ni kufungwa kifungo cha maisha. Lakini baada ya kujiridhisha kwamba walifanya hivyo pengine kwa kutoelewa, mkuu wa majeshi ameguswa, ni vijana wa Kitanzania, ni vijana wetu, wanatoka miongoni mwa familia zetu. Amewiwa na ameridhia kutoa msamaha huo. Msamaha huo ni fundisho kwa vijana wengine kwamba kumbe kufanya vile ni makosa. Tunajifunza kutokana na makosa. Tuna imani vitendo kama hivyo havitarudiwa kwa sababu havijawahi kutokea na vimetokea. Kwa hiyo ni fundisho pia. Nikija kwenye swali la pili la wale kama hawatafika itakuwaje? Ndio maana tukaweka muda, na huu muda wa siku 7 kuanzia leo, ambapo utaisha hizo tarehe 12 mwezi huu. Ambaye hatafika, jeshi alihangaiki naye, ameamua kuchukua sehemu nyingine ya kuendelea na maisha. Kwa wale watakaoguswa na msamaha huu wanakaribishwa, na si kwa lazima, ni kwa hiari. Kama kuna swali lingine, kama kuna swali lingine, basi niwashukuruni sana, lakini nitoe rai yangu ya mwisho kwamba kama nilivyosema kwamba kuna watakaojaribu kufoji hata nyaraka, lakini kuna sheria inatuongoza katika kifungu kidogo cha 59 katika hizo Code of Service Discipline na kwenye mabano B nasema kujaribu kufoji nyaraka ili uweze kuingia pia nayo ni makosa ambayo adhabu yake ni kifungo cha maisha. Anayetafuta jela kifungo cha maisha aje kwa kusingizia naye alikuwa ni kijana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.